Sehemu ya pili ya simulizi yako pendwa ya Wapi Nilipokosea. Simulizi hii imetungwa na Nasree HDP na kusimuliwa na mimi Nasree HDP, na karibu tuendelee tuweze kufahamu mambo mengi kuhusiana na maisha ya Rama. Hali ya baba yake na Rama ilikuwa mbaya kupindukia. Ilifikia hatua Rama alikata tamaa na alijua wazi anaenda kumkosa baba yake, na hii ni kutokana na ugonjwa wa baba yake. Naweza nikasema familia nzima ilijawa na simanzi na huzuni tele, huku tegemeo kubwa likiwa kwa Muumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu pekee ndiyo tumaini lao. Nilijihisi mnyonge mwenye kukosa kila kitu, huku harufu ya umaskini uliokithiri ukizidi kunitawala. Nilijihisi mimi na fungu la kukosa, sina mbele wala nyuma, sina elimu wala ujuzi. Nilifikiria sana mara mbili juu ya hali ya baba yangu na maisha yangu kwa ujumla. Sana sana nilifikiria hali ya baba yangu mzee Kole, na hasa juu ya ugonjwa ambao unamshambulia. Baba yangu anashambuliwa na kansa ya tumbo. Nilifahamu habari za ugonjwa huu hapo awali ya kwamba mategemeo ya mtu kupona ni machache tena kwa yule mwenye fedha zake. Nilijiuliza mimi na familia yangu ambao hatuna mbele wala nyuma, leo yetu afadhali ya jana, tutaweza kupambana kumponesha baba angalau hata kwa madawa? Hakika roho iliuma, huku chozi likiwa linanitiririka taratibu kutoka mashavuni. Nilitamani kujizuia na kujipa moyo, huku nikiamini haya ni majaribu ambayo kila mja anaandikiwa, lakini nilishindwa. Nililia kama mtoto mdogo. Sikuwa na budi kukubaliana na hali ile. Ilinibidi linilazimu kukubaliana na uhalisia uliopo, na hapo nikaanza kutafuta njia mbadala wa kutatua tatizo la baba yangu angali kwa theluthi. Ilinilazimu kurudi nyumbani huku nikimwacha mama yangu akiwa anamwangalia baba yangu mzazi hospitalini. Nilipofika, majirani na ndugu wa karibu hawakuacha kuja kujua taarifa zilizopo kuhusiana na mzee Kole na hasa juu ya maendeleo ya hali yake. Nami bila hiana sikuwaficha, niliwaeleza kila kitu na juu ya ugonjwa wake na nini kinachotakiwa kufanyika kwa wakati huo. Sikuwa na budi, niliongeza juhudi katika kutafuta maisha. Nililazimika kufanya kazi zaidi na zaidi, na kuna wakati nilifanya kazi ngumu kushindwa hata kuzihimili, na hii ni kutokana na kuogopa kumpoteza baba yangu mzazi mzee Kole. Na hapo mwili wangu ukaanza kukosa nuru na taratibu ukaanza kuchoka. Lakini nikiwa mihangaikoni nisijue hili wala lile, mara nilimuona tena yule mtoto wa jirani yetu akinijia kwa mara ya pili, na hapo niliacha kufanya kile nilichokuwa nikifanya na nikajitayarisha kusikiliza ujumbe wa safari hii. Unadhani ni nini kinaendelea katika simulizi yako pendwa ya Wapi Nilipokosea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya sehemu ya 3 ili uweze kujua mambo mengi kuhusiana na maisha ya Rama, na je, ni nini hatma ya baba yake mzazi mzee Kole ambaye anasumbuliwa na kansa ya tumbo. Kwa wewe Huja subscribe, unaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zote za simulizi hii, lakini pia unaweza kulike, kucomment na kushare. Simulizi hii imetungwa na Nasree HDP, ambayo unaweza kunifollow kupitia Instagram na Facebook. Na asante kwa kuendelea kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii ya pili. Usikose sehemu ya tatu.